Na pia tunakukaribisha katika familia ya wanafamilia ya Chemichemi za Uzima. Tunayo maelekezo ambayo tunapenda tukupe. Chemichemi za Uzima ni kanisa ambalo linaamini kwa habari ya wokovu na watu kuishi maisha matakatifu. Tuko maeneo ya Area A pale jirani kabisa na hospitali ya Matovoro. Chukua tu bodaboda, bajaji, taksi, sema nipeleke kanisani Chemichemi za Uzima. Kama unatoka mjini, basi chukua daladala ya kwenda Mkuhungu, shuka maeneo ya Robert Hotel, uliza kwa Matovorwa, moja kwa moja utakuwa umefika kanisani Chemichemi za Uzima. Pendwa mtu wa Mungu, karibu sana kanisani Chemichemi za Uzima, ili mchungaji Emmanuel Manuele aweze kuwa mchungaji wako. Hongera sana, hongera sana, na Mungu akubariki, tunakupenda sana. Wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, huu ni wakati mwingine mzuri kabisa ambapo tutakwenda kupokea simu kwa mtu yeyote ambaye anasema mimi ninahitaji kuombewa. Lakini tunapenda tupokee simu za aina mbili. Simu ya kwanza, unajua tulikuwepo hapa wiki iliyopita kuanzia siku ya Alhamisi na wiki ile na wiki ile na mwezi ule. Naona simu zinaanza kuingia. Unaweza ukawa na ushuhuda kile Bwana Yesu amekutendea. Ni jambo la muhimu na la busara kabisa kumrudishia Bwana Yesu tukufu. Utasema kile Bwana amekutendea. Lakini aina ya pili ya simu ni kwa wale wenye changamoto, wanamhitaji Yesu. Pia tutaomba kwa ajili yao. Kwa hiyo utapiga simu kwa namba 078 66 88 814, 078 66 88 814, 0759 229545, 0759 229545. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Mchungaji.
Ndiyo, habari, naongea na nani na kutoka wapi?
Naongea na Mengi Petro, niko pande za huko kitaa cha Mabururu.
Ndiyo, nakusikiliza mtu wa Mungu.
Bwana, naomba tumuombee mke wangu bwana, anasumbuliwa na tumbo, yani kuanzia juzi, jana, leo, yani analalamika sana, tumbo linamsumbua.
Uko naye hapa mke wako?
Niko naye huyu hapa, ongea naye.
Haina shida, haina shida kuongea naye. Wewe mwekee mkono tumboni.
Haya, haina shida mchungaji.
Umeshamwekea mkono tumboni eh?
Nimeshamwekea mchungaji.
Mwambie wakati tunaomba ajaribu kupumua nje kwa nguvu, na nguvu ya Mungu inamjia sasa hivi na anafunguliwa. Nasi sasa tunaomba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunakomesha maumivu ya tumbo.
Haya.
Mwambie apumue nje kwa nguvu. Katika jina la Yesu wa Nazareti, nakomesha ya maumivu ya tumbo. Katika jina la Yesu nakomesha. Kwa jina la Yesu nakomesha maumivu ya tumbo, nakomesha kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Funguka mwanamke na uwe mzima, na maumivu yakome kuanzia sasa katika jina la Yesu. Funguka mwanamke na uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima. Natangaza ya kwamba wewe ni mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwambie aseme asante Yesu.
Asante.
Haya, mwambie ajiangalie, mwambie ajiangalie, anajisikiaje?
Najisikiaje?
Najisikia vizuri.
Yaani maumivu yametoweka.
Ndiyo.
Mpe Yesu tukufu.
Amina.
Amen. Kata simu basi tumhudumie mtu mwingine. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo,
Ndio habari, naongea na nani na kutoka wapi?
naongea na Esther kutoka Dodoma.
Ndio tunakusikiliza Esther.
Ninaomba uniombee nipate mtoto.
Una changamoto ya mtoto, hujawahi kupata mtoto hata mmoja?
Ndiyo.
Weka mkono wako tumboni. Unasema unaishi wapi Esther?
Nipo Dodoma,
Maeneo gani? Maana Dodoma ni kubwa hii.
maeneo ya Mpunguzi.
Oh, maeneo ya Mpunguzi. Bwana anakufungua tumbo lako kwa sababu yote yanawezekana kwake aminie. Weka mkono wako tumboni.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninang'oa utasa katika tumbo la mwanamke huyo katika jina la Yesu wa Nazareti. Pumua nje kwa nguvu. Kwa jina la Yesu nang'oa utasa, nang'oa utasa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Nang'oa utasa, natamka uzazi. Mwanamke huyo apate uzazi, sio mtoto mmoja, kiwango cha watoto anaowataka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu anasema asante Yesu kwa sababu unanipa watoto.
Asante kwa sababu unanipa watoto.
Amen. Uwe na amani sana, Bwana ameshafanya. Na mara tu mambo yanapotiki, basi tupeane taarifa.
Amen. Amen.
Amen. Kata simu tumhudumie mtu mwingine. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo, naongea na Zakayo Mkwai kutoka ndani ya Igoji Mpwapwa Dodoma kwa mchungaji Furaha hapa.
Haya, tunakupata mtu wa Mungu, tukusikilize.
Naomba muombee mke wangu anaumwa, yani kutoka mwanzi mwaka jana.
Anaumwa nini?
Anaumwa mgongo, uzazi, tumbo la uzazi linamsumbua.
Nani anasikia maumivu hata sasa hivi?
Anajisikia maumivu yani kila siku tu, hata kulima alimilimi vizuri, anajisikia maumivu tu.
Anapona leo, anapona. Hebu mwekee mkono, uko naye hapo?
Niko naye ndio hapa nyumbani Igoji wani.
Mwekee mkono, anapona. Maumivu ya mgongo yanatoka, shida ya tumbo la uzazi anapona kabisa, na lazima asaidie kupalilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwekee mkono, mwekee mkono, mwekee mkono.
Amina.
Mwekee mkono kwenye mgongo.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunakomesha maumivu ya mgongo, nakomesha maumivu kwenye tumbo la uzazi.
Amina.
Mwambie apumue nje kwa nguvu. Katika jina la Yesu wa Nazareti, maumivu ya mgongo na yakomesha, maumivu kwenye tumbo la uzazi nakomesha. Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakomesha ya mateso, ninakomesha ya maumivu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nakomesha, nakomesha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Naachilia uweza na nguvu ya Mungu ipite toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Natangaza kwamba mwanamke funguka na uwe mzima, na maumivu ya mgongo yasikurudie tena, wala kwenye tumbo la uzazi yasikurudie tena. Uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu uwe mzima. Mwambie aseme asante Yesu
Asante
kwa kuniponya.
kwa kuniponya.
Hebu jiangalie mama, unajisikiaje? Bado kuna maumivu kwenye mgongo?
Hapana.
Tumboni je?
Hapana.
Mpe Bwana Yesu tukufu.
Amina.
Amen. Kata simu tumhudumie mtu mwingine. Wapendwa watu wa Mungu wa thamani, uponyaji unaoendelea hapa unaitwa ni Chap Chap Healing, yaani uponyaji wa papo kwa papo. Yote yanawezekana kwake aminie. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo, habari hapo studio?
Nzuri kabisa, tunaongea na nani na kutoka wapi?
Bwana, ongea na Mapembe Mayala, nipo sehemu za Dodoma, wilaya ya Bahi hapa.
Ndio, tunakusikiliza Mapembe.
Maana mke wangu anasumbuliwa na miguu kwa muda mrefu,
Kama miaka mingapi?
ana miaka kama 5 hivi.
Leo anapona kabisa, leo anapona. Sasa Mapembe, mwekewe mwenyewe mkono wako kwenye miguu.
Haya.
Umeshaweka, si ndio eh? Anapona. Mwambie mke wangu leo unapona.
Mke wangu leo anapona.
Mwambie Yesu anakuponya.
Yesu anakuponya.
Sasa tunaomba Baba, kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu, tunakomesha maumivu ya miguu ya mke wake Mapembe katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakomesha ya maumivu sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mwambie apige pige miguu kwa jina la Yesu. Nakomesha haya maumivu, tunayakomesha kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu, funguka na uwe mzima. Mwanamke, funguka na uwe mzima katika jina la Yesu. Naachilia uweza na nguvu ya Mungu na ipite kwenye miguu yake na uwe mzima kuanzia sasa. Mwambie apige pige miguu. Kama alikuwa amekaa, mwambie ainuke. Uwe mzima sasa katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima mwanamke, kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mwambie aseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Umeniponya, umeniponya.
Umeniponya.
Sasa mwambie, muulize anajisikiaje, anajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ulikuwa umekaa, ulikuwa umefanyaje? Hebu inuka kidogo, halafu ruka ruka kidogo. Ruka ruka hapa kidogo, jicheki. Vipi? Mapembe unamwona anafanyaje? Anaruka ruka kidogo. Halo. Halo kwenye line. Naona hawa wametoweka, lakini Bwana ameshamponya. Halo kwenye line, halo kwenye line. Halo kwenye line, halo kwenye line. Halo kwenye line, halo kwenye line. Ndio habari, naongea na nani na kutoka wapi?
Naongea na Jesa kutoka Dodoma.
Ndio, Dodoma ni kubwa. Dodoma ya pande zipi?
Meliwa.
Ndio, tunakusikiliza.
Nina mdogo wangu nilikuwa nataka umuombee.
Ana shida gani?
Amepunguziwa damu, yuko hospitali na bado hajapata nguvu hadi sasa hivi.
Amepunguziwa damu? Au ana upungufu wa damu?
Ana upungufu wa damu.
Basi sasa nimekuelewa. Uliniambia amepunguziwa damu, sasa nikawa
Ana upungufu wa damu.
Ana upungufu wa damu. Basi weka mkono wako kichwani.
Niko naye hapa.
Uko naye hapo?
Niko naye hapa, yuko mbali.
Huko naye, si nimejua uko mbali naye, sasa unasimama kwa niaba yake. Weka mkono wako wewe kichwani.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, naachilia uweza wako. Uweza wako tuwe katika mwili wa mtu huyu, na damu yake iongezeke sasa katika jina la Yesu. Natamka ongezeko la damu. Natamka ongezeko la damu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Uwe na amani sana, kwa sababu damu yake ukimpigia simu sasa hivi au akimcheki tu madaktari, itakuwa tayari imerudi, imekuwa katika ukamilifu wake, kwa sababu yote yawezekana kwake kaaminie.
Amen. Amen.
Kata simu sasa, tuendelee na mtu mwingine.
Amen.
Halo kwenye line, halo kwenye line. Naona simu yake huyu imekata. Tunaendelea watu wa Mungu, hapa ni kipindi cha Chemichemi za Uzima. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tunaongea na nani na kutoka wapi?
Unaongea na Eva kutoka Manyoni Kashangu.
Ndio, ndio.
Naomba uniombee mwili wangu, yani unawasha najikuna unatokea vilengelenge.
Unapona sasa hivi, unapona sasa hivi. Weka mkono wako kichwani, ni mwili mzima.
Mwili mzima mpaka kwenye miguu.
Unapona sasa hivi, na ishara ni kwamba mwasho unakoma kwenye mwili.
Amina, amina.
Weka mkono wako kichwani. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakomesha hayo mateso ya kuwashwa kwenye mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Aya,
Haya mateso ya mwasho kwenye mwili nakomesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Naachilia uweza na nguvu ya uponyaji ipite kwenye ngozi yake, na kuanzia sasa mwasho kwenye mwili ukome katika jina la Yesu. Nisikilize, pumua nje mara ya kwanza, fanya mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema asante Yesu,
Asante Yesu,
umeniponya.
umeniponya.
Hebu jisikilizie, bado unasikia mwasho kwenye mwili?
Nasikia kwa umbali.
Basi ndio umeshapona hivyo.
Amina, amina, amina.
Amen. Kata simu basi tumhudumie mtu mwingine.
Lakini pia kuna mtoto wangu, samahani. Kuna mtoto wangu naye yani akijikuna kuna tu kidogo basi kidonda kinatokea kinamsumbua mwaka mzima, kinakuwa kinaenda kinakuwa tu.
Uko naye hapo? Hebu mwekee mkono na yeye.
Baraka uzee. Ngoja aje, Baraka mwana.
Mwekee mkono, mwekee mkono.
Aya, huyu hapa.
Mwekee mkono. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakomesha hayo mateso. Katika jina la Yesu nakomesha. Katika jina la Yesu wa Nazareti.
Naachilia uweza na nguvu ya uponyaji pite kwenye mwili wa mtoto huyu na awe mzima, asiteseke tena na hiyo shida ya mwasho unaosababisha vidonda, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Amina.
Mbarikiwe sana. Kata simu tumhudumie mtu mwingine.
Haya.
Halo kwenye line, halo kwenye line.
Hello.
Habari, naongea na nani na kutoka wapi?
Isaya kutoka Dodoma.
Ndiyo, tuongezee sauti kidogo.
Naongea na Isaya kutoka Dodoma.
Ndiyo.
Naomba uniombee mchungaji kwa sababu mimi na matatizo mengi hapa katika familia yangu.
Una matatizo kwenye familia yako?
Ya.
Basi weka mkono wako kichwani. Karibu mchungaji umuombee.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu na neno la neno la siku ya leo, katika imani katika wewe na imani katika neno lako, nakomesha mateso yote, changamoto zote, shida zote kwenye maisha ya baba huyu. Na tamko ukawe mzima, ukapokee uponyaji, ukapokee upenyo, na shida kwenye familia zako zikome, ukawe mzima kwa jina la Yesu.
Amen, amen. Ubarikiwe sana, umekwisha kupokea. Kata simu tumhudumie mtu mwingine.
Amina.
Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Tuongea na nani na kutoka wapi?
Unaongea na Mr. Chwaka kupatikanika huku Mpanda.
Ndiyo, tunakusikia mtu wa Mungu.
Halo, mimi nilikuwa nina shida, familia yangu inaugua mara moja, huyu mama waifu huyu, manake miguu inamuuma usiku, mikono.
Mama waifu. Ndiyo.
Kwa hiyo na kijana wangu yupo anasoma darasa la sita, naye unakuta anaumwa mafua, naye miguu wote miguu inakakamaa.
Na
Sasa naombeni muwaombee.
uko nao hapo?
Mama ndo niko naye, lakini mtoto niko naye mbali, mtoto yuko Mbeya.
Mama yake atakavyopona na mtoto anapona. Unasema huyo mama waifu anaumwa nini? Miguu?
Miguu ni magoti na mikono inakakamaa usiku,
Basi mwekee mkono kichwani,
na usingizi hapati usiku.
anapata usingizi leo. Weka mkono kichwani kwake, wewe mwekee mkono.
Haya, nimeshamwekea.
Amwambie apumue nje kwa nguvu. Pepo la madhaifu, pepo la madhaifu,
Apumua nje kwa hiyo.
Tunaamuru
toka, mwachie mwanamke huyo, toka, mwachie.
ukombozi kamili juu ya maisha ya mtu huyu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo la madhaifu, mwambie apumue nje kwa nguvu. Pepo la madhaifu, toka, mwachie mwanamke huyo.